Karibu sana mpenzi mtazamaji wangu, na usisahau kusubscribe, like na kushare. Sasa leo ninakuletea wachezaji watano wenye magoli zaidi ya 500, kwa tano bora yenye magoli zaidi ya 500. Na mchezaji wa kwanza katika orodha hii ni inabebwa na Cristiano Ronaldo. Sasa huyu mchezaji huyu alizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili 1985. Na anachezea nafasi yake anayocheza ni of course ni forward, na taifa lake ni Uholanzi na timu anachezea ni Manchester United. Miaka yake active katika soka ni mwaka 2000 na kuanzia 2002 hadi sasa. Huyu bwana katika mechi zake 1163 alizocheza ameweza kufunga magoli 833, hiyo kumfanya kushikilia rekodi namba 1. Na of course pia ana sifa nyingi, mojawapo ni kuwa ni mchezaji bora kabisa wa mwaka, anatambulika amini wa miaka yote, lakini pia ni kapteni wa timu ya taifa ya Uholanzi. Kwa hiyo huyo ndo anashikilia namba 1 ambayo ni Cristiano Ronaldo. Lakini mpenzi mtazamaji wangu, mchezaji anayeshikilia namba 2 kwa ubora wa ufungaji wa magoli, kwa maana ya kufunga magoli mengi zaidi, namba 2 inashikiliwa na mchezaji anayejulikana kwa jina la Lionel Messi. Mchezaji namba 2 ni Lionel Messi ambaye huyu anachezea nafasi ya forward naye, lakini amezaliwa tarehe 6 mwezi wa amezaliwa tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 1987 na ni Mwargentina huyu mchezaji, lakini timu anachezea ni Paris Saint-Germain, lakini miaka mingi sana ameichezea Barcelona. Lakini miaka yake active Lionel Messi katika soka ni kuanzia 2003 hadi sasa, na katika mechi zake 1035 mechi 801 ameweza kufunga, kwa maana amefunga magoli 801. Lakini huyu bwana ana sifa pia ni kama mchezaji bora wa miaka yote, anatambulika hivyo, lakini pia ni kapteni wa timu ya Argentina kwa sababu huyu ana uraia wa Argentina. Kwa hiyo huyo ni bwana Lionel Messi ambaye anashikilia nafasi ya pili katika ufungaji wa magoli mengi kabisa. Lakini mchezaji namba 3 anajulikana kwa jina la Robert Lewandowski. Anajulikana kwa jina la Robert Lewandowski. Mchezaji huyu, mpenzi mtazamaji wangu, katika rekodi hizi ni kwamba anashikilia rekodi ya namba 3 ya ufungaji wa magoli mengi zaidi. Sasa huyu bwana nafasi yake anachezea ni striker na amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 8 1988, ni raia wa Poland huyu mchezaji, lakini pia timu anayochezea ni timu ya Barcelona na miaka yake active katika ulimwengu wa soka ni kuanzia 2004 hadi sasa. Sasa bwana Robert Lewandowski katika mechi zake 882 alizocheza ni kwamba amefanikiwa kufunga magoli 617 na hiyo kumfanya kushikilia namba 3. Lakini huyu pia ni kapteni wa Poland na ni anatambulika kama striker bora kabisa wa miaka yote. Lakini bwana huyu pia ametambulika kama ni mtu wa mchezaji ambaye amefanikiwa zaidi katika ligi ya Bundesliga huko. Lakini bwana huyu Robert Lewandowski, kama nilivyosema pia kwamba huyu ni raia wa Poland ambaye anashikilia nafasi hiyo ya 3. Lakini nafasi ya 4, mpenzi mtazamaji wangu, itashikiliwa na mchezaji Zlatan Ibrahimovic. Anaitwa Zlatan Ibrahimovic. Sasa huyu Ibrahimovic ni anachezea nafasi ya striker, lakini amezaliwa tarehe 3 mwezi wa 10 1981, lakini ni Msweden huyu jamaa. Na timu anayochezea ni AC Milan na miaka yake active katika soka ni kuanzia 1999 hadi sasa. Sasa mchezaji Ibrahimovic ni kwamba katika mechi zake 996 amefanikiwa kufunga magoli 581, lakini pia huyu ni kapteni wa timu ya taifa ya Sweden na anatambulika kama striker bora kabisa wa muda wote. Kwa hiyo huyo ni mchezaji Zlatan Ibrahimovic ambaye anashikilia nafasi ya 4 katika ufungaji wa magoli mengi zaidi katika soka. Lakini watano, mpenzi mtazamaji wangu, Anatambulika kwa jina la Luis Suarez. Anatambulika kama Luis Suarez ambaye huyu naye ni striker. Amezaliwa tarehe 24 mwezi wa kwanza 1987 na ni raia ambao mwenye wa taifa la Uruguay. Kwa hiyo huyu ni Mruguay na anachezea timu ya Uruguayan Primera Division. Uruguayan Primera Division, na miaka yake active katika soka ni kuanzia 2005 hadi sasa. Sasa bwana Luis Suarez, sasa mchezaji huyu ni kwamba katika mechi zake 874 ameweza kufunga mabao 526 inayomfanya kushikilia nafasi ya tano, na of course huyu ni anachezea pia timu ya Uruguay national team, lakini anatambulika kama ni striker pia bora kabisa wa muda wote. Kwa mpenzi mtazamaji wangu, walau tumeweza kufahamu wachezaji watano bora kabisa kwa ufungaji wa magoli kwa miaka hivi karibuni, lakini pia ikumbuke tu kwamba rekodi hii inatolewa ni kwa records za hadi mwezi Juni 2022. Kwa hiyo ni hadi mwezi Juni 2022. Kwa hiyo karibu sana katika chaneli hii na asante sana kwa kutufuatilia, lakini pia muhimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hata kama you don't like pia unaweza ukaweka hapo ili kutupa changamoto mbalimbali, lakini pia usisahau kuweka.